Wananchi waishio jirani na viwanda vya kukamulia dhahabu mkoani Geita huenda wakakumbwa na madhara mbalimbali ya kiafya kutokana na kuvuta hewa yenye mchanganyiko wa sumu zinazotumika kuchujia dhahabu kwa muda mrefu.
Kuna madhara mbalimbali yanaweza kusababishwa kutokana na kuto ku handle hiyo fumes ambazo zinatoka kwenye ulipuaji wa uchomaji wa dhahabu. Sasa kinachofanyika, madhara mojawapo ni ya kiafya. Nashindwa kubaini moja kwa moja magonjwa ni aina gani, lakini kwa sababu ile ina components za kemikali, kwa hiyo definitely kutakuwa na madhara ya kiafya. Lakini pia unapozungumzia hewa zile, kama kuna components za kemikali zitarudi kwenye ground, mwisho wa siku biodiversity loss itatokea. Kwa maana biodiversity loss, kwa maana kupoteza baadhi ya viumbe hai. Hiyo ni madhara mojawapo. La tatu ambayo naweza kusema sio madhara makubwa, lakini yenyewe pia ni sehemu watu watashindwa mtu ambaye yupo eneo karibu la erosion kama mimi ishawahi kunitokea, kupumua kwenye kwa ni changamoto. Kwa sababu upati ile hewa ambayo unategemea kuipata, unapata zile hewa ambazo zimechanganyikana hizo kemikali.
Utafiti umebaini kwamba watoto wanaozaliwa katika miji inayoshuhudiwa uchafuzi mkubwa wa hewa, mapafu yao hufanya kazi kwa kiasi cha chini kuliko waliozaliwa katika mazingira yenye hewa safi. Hewa chafu inaweza kuchochea matatizo mengine ya mfumo wa kupumua kwa binadamu, na inadhaniwa kwamba saratani ya mapafu inachochewa zaidi na uvutaji wa hewa chafu. Dr. Ben Barrett wa King's College London, anayeendesha utafiti huo, anasema watoto wanaozaliwa katika maeneo yanayoshuhudia uchafuzi mkubwa wa mazingira wanakabiliwa na changamoto kubwa maishani.
Viongozi wetu, serikali yetu wana wajibu wa kulinda afya zetu na kulinda afya katika mazingira haya ambayo yamekuwa yakipigiwa kelele. Tumeambiwa kanda ya Ziwa inaongoza kwa matatizo ya kansa. Hizi ni taarifa ambazo zipo, si za kubabaisha, na hata tafiti sasa zinaendelea vyanzo kuwa ni nini. Nilikuwa nadhani hao wanaofanya utafiti wana wajibu wa kutosahau mazingira kama haya. Tunayo neema katika maeneo yetu ya Geita, hasa kimkoa, lakini hasa maeneo haya ya mji ambao ni wa Geita, wilaya ya zamani ya Geita ambayo ndani yake zimetoka wilaya hizi za Nyang'hwale na Sengerema, zote hizi iliyokuwa wilaya ya Geita, sifa yake kubwa ni uwepo wa dhahabu. Hii tunamshukuru Mungu kwa sababu dhahabu zinapatikana hata hapa pembeni tu jirani na sisi katika milima. Je, hatuwezi kuwa na neema ambayo baadaye ikaja ikatugharimu? Kwa sababu pamoja na uwepo hivi viwanda vya kukamua hiyo dhahabu, bado vile vile nina mashaka kuhusu maeneo ambayo dhahabu hii inachimbwa, na hasa inapochimbwa na wachimbaji wadogo. Ukitoka katika mji wa Geita si mbali sana, maeneo hayo ya Mpomvu, unakuta tayari kuna hiyo mitambo ya kuozesha dhahabu, kuozesha udongo ili watoe dhahabu. Wanatumia madawa makali. Je, hicho kinachobaki baada ya kuwa mpata dhahabu kina usalama? Na hata kama kina usalama, sisi tunachojua yale ni madawa. Kuna hatua gani zinatumika kuona kwamba kinadhibitiwa ili kisije kaingia katika hitaji la kwanza la muhimu kabisa la binadamu, hitaji la maji.
Dalili za mtu aliyeathiriwa na sumu ya cyanide ni pamoja na kukosa hewa, mwili kuwa dhaifu, kuchanganyikiwa, kifafa, kuumwa kichwa, kusinzia, kizunguzungu, degedege na kupoteza fahamu. Mbali na madhara ya kiafya kwa binadamu, pia viumbe hai vilivyoko jirani na eneo hilo huathirika, jambo ambalo ni hatari. Na inaelezwa kwamba kuna njia nyingi za namna ya mtu kuathiriwa na sumu ya cyanide, ikiwemo kuvuta kwa njia ya hewa, kula kupitia chakula ikiwemo matunda na mboga mboga, ambapo madhara yake ni ya muda mrefu mpaka kufikia kupoteza maisha.
Hii mwamba yanako kwenda haya maji kutwama ni wapi? Labda ndio maana tumekuwa tunakutana na matumbo yanauma, tunaugua magonjwa yasiyoeleweka, lakini hatufahamu na wala hatujui. Huenda labda inaweza ikaja baadaye ikatuletea na kansa. Lakini kwa namna moja au mbili tuweze kuzungumza tu na tukubaliane kwamba hii inatakiwa iondokane na hapa, kwa sababu watu tayari wamekwisha yazunguka haya majitu yako karibu na watu. Yaani hili halipingiki na ndivyo ilivyo. Na kama iko karibu na watu basi tukubaliane kwamba huenda hao watu wa mipango miji hawajatekeleza majukumu yao sawa sawa. Na kama hawajatekeleza majukumu yao sawa sawa, basi wanatakiwa kurudi site ili waje waone kwamba nini kinachoendelea. Kwa mfano hapa hivi ukiangalia hizi mashine, hivi viwanda vyote vilivyopo hapa kwa asilimia kubwa, unakuta hapa pembeni pembeni kushoto unakuta kuna watoto, kuna shule ya watoto. Huu moshi unachoma unakwenda juu. Hii ni sumu tupu, lakini kama tunavyozungumza tangu nilivyosema tangu awali. Hapa pembeni kuna shule ya watoto kituo cha watoto watoto yatima ambao wanalelewa hapa pembeni. Kwa namna moja au mbili ni kwamba hivi kuna jambo la kufanya hapa ili kusudi madhara yanaweza akawa yapo kwetu sisi au yasionekane kwetu, lakini inaweza ikaja kutokea hata kwa vizazi vyetu vya baadaye. Kwa hiyo hizi mashine hizi kwa kweli sio rafiki, haziko katika mazingira salama. Lakini kama unavyofahamu ni kwamba watu wanaumwa vifua, watu wanaugua vichwa, matumbo na kadhalika, kama tulivyosema. Hasa hatujui haya ni magonjwa yenye kuonekana, hatujui kansa inaweza ikaja baadaye na tunaweza tukadhurika baadaye. Kwa hiyo shida ni kubwa kweli kweli. Labda tushauri hawa hizi mashine ni viwanda, uwepo wa viwanda unatija, uwepo wa viwanda unatija. Lakini sasa viwanda viwekwe maeneo ambayo ni rasmi. Sasa viwanda hivi vimetolewa kwenye makazi ya watu, vikasogezwa kwenye makazi pia ya watu. Kwa hiyo makazi ya watu, na maana tuangalie afya zetu za baadaye nini kitatokea.
Rose Mweko, Geita. Endelea kutembelea kurasa zetu na usisahau kusubscribe.